My Redeemer in my life, my Redeemer, you are my Savior. My Redeemer, you are my healer. My Redeemer, you are my Savior.
Pia nakuombea Mungu amani ya kujalia amani, ingawa kuna vita vingi mbele yako sana na kuna majaribu mengi sana kutoka kwa mume wako, lakini nakuombea Mungu akusaidie, kwa sababu hakuna kitu chenye akijui ambacho kinaendelea katika maisha yako. Mungu amani akutangulie na akutie nguvu akusaidie. Amen. Mbarikiwe sana.
Amen. Mchungaji Paul, Bwana akutangulie.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Kwa uwezo wako ninaishi, kwa
Mimi jinsi nilikuahidi ninaenda maombi. Tumeshughulika sehemu ya maombi tumemaliza. Hapo mmekula yako nini kwanza?
So tumekunywa chai na hata chai nilikuwa nimewachia iko kwa meza dada yangu.
Nisaidie kidogo.
Chai iko hapo kwa meza.
Nijua vile tulikuwa kwa maombi, tulikuwa maombi ya kufunga.
Hii chai yangu hii kidogo nilikuwa nimekuachia dada yangu leo kutoka kwa kunywa kwa hii chai yako.
Asante.
Kwa nimekuandalia hii.
Ai, na ulipitia sukari nyingi sana.
Oi, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Umefanya hii inakataa kwa sababu mwenyewe umejichanganya. Kubali moja, utakubali ukuje huko kwangu mimi kwa mganga Matiba.
Nakupa jibu ya kuja katika hema lako au la.
Iwapo nataka kufanikiwa, rudi tena nakuambia, na niko sure nitakusaidia na utafanikiwa wewe.
Una uhakika kabisa?
Nina uhakika kabisa, maisha yako ambayo mwenyewe ulichukua ndio unaishi, wala mimi sijui, kwa sababu wewe unaishi maisha yako. Kumbuka kwamba mimi ni mganga.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Niambie ukweli, umekuwa wapi?
Hakuna, nimekuwa nimeenda kutembea kidogo.
Hapana. Lazima useme ukweli.
Ukweli upi? Na nimekwambia nimetoka kutembea huku.
Huku wapi?
Nilikuwa nimeenda tu kutembea huku huku kwa njaro zangu, shughuli zangu.
Unajua mimi ni mumeo.
Hata
Na lazima uniambie ukweli, maana nitajua.
Ukweli upi sasa?
Sasa sema tu ukweli, ni wapi umetoka?
Hakuna penye nimetoka, nimekwambia nimetoka shughuli zangu.
Naona kama unanidanganya.
Vipi? Sikudanganyi. Mimi nakwambia ukweli, nimetoka shughuli zangu.
Hapana. Lazima uniambie penye umetoka.
Wapi?
Umetoka wapi? Maana nitakana uniambie penye umetoka.
Hakuna.
Hapana. Kuna mahali ambapo umekuwa na ninaona ni kama umekuwa kwa mchungaji.
Sitaki mambo ya uganga na mimi nimeamua kuokoka. Si nilikwambia sitaki mambo yako ya uganga, sitaki mambo yako ya uchawi, sitaki kuchawi watu, sitaki kuganga watu, na nimekwambia nataka kuokoka. Si nilikwambia ama sikukwambia?
Mambo kama hayo sitaki kusikia.
Haya, wewe kosa kusikia, utake kusikia usikie. Nimekwambia mimi uchawi niliachana na nimeamua kuokoka. Nimeachana.
Wewe unajua mimi ni mumeo mganga.
Wewe endelea kuwa mganga, lakini mimi nikwambia mambo yako ya uganga nimekataa.
Unamaanisha umekataa kabisa, si ndio?
Eh, nimekataa.
Sasa mimi ndaendelea kuwa mganga na naendelea na uganga wangu, lakini wewe Hakuna vile utakataa, maana mimi ni mganga mumeo. Kwa hivyo lazima tuendelee kuwa pamoja.
Tukiendelea kuwa pamoja, ila kwa masharti.
Masharti gani?
Maana kuna vitu ambavyo mchungaji aliniahidi, na kama utanitendea nitaendelea kufanya uganga wako, la sivyo mimi naokoka.
Sema nini?
Mchungaji aliniahidi ya kwamba nikiokoka, nikifanya kazi ya Bwana, nikikufa, kuna wakati nitafufuliwa na nitaishi tena upya. Wewe utafanya niishi upya? Utafanya nifufuliwe? Kama ya masharti utayaweza, sasa nitafanya uganga yako. Lakini kama sio hivyo, mimi naenda kutumikia Bwana.
Sasa umeanza kunibadilika sasa.
Kukubadilika hivi, nimekwambia hayo masharti kama utayaweza, sasa nitaendelea kukutumikia. Lakini kama si hivyo, mimi nimetoka.
Kwani kuokoka kuna faida gani?
Tukikufa tutafufuliwa na tutaishi upya kwa nchi yenye matunda mema, tutakula na kukunywa, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na kuchawi watu. Yaani ukiokoka, yaani hiyo ndio utamu ya kuokoka. Yaani vile nimesikia tu hiyo, mimi nikaona kuchawi watu ambapo nitaenda kuzimu kuchomeka kwa ziwa la moto, hapana.
Najua.
Unajua nini?
Najua hata hapa kwangu mvua inanyeshanga.
Mvua gani? Mvua hapa na hapa pahali sijui saa hii karibu mwaka mzima hakuna mvua. Alafu unaniambia mvua. Na sasa hivi kikijiji tukimrudia Mungu, Mungu anaenda kutuletea mvua.
Lakini kumbuka mimi sijui Mungu. Mimi najua kuchawi watu na giza.
Wewe endelea na mambo yako ya kuzimu, na nimekwambia mimi hapana.
Hata tumepoteza watoto, tumepoteza mali mingi. Mchungaji amefanya mpaka sasa hata hatuna wateja. Kazi yangu iendi vizuri.
Unamaanisha mchungaji ndiye aliyeua watoto wangu? Hali ambazo napitia ni mchungaji anafanya.
Hali hapa imeharibika kwa sababu hiyo. Na mimi vitu zangu hapa zimeharibika. Maisha yangu imekuwa ngumu, na mimi mwenyewe mganga hapa yani hata nimepoteza mali yangu, ng'ombe yangu, kuku wangu wengi kwa sababu ya hapa.
Siamini.
Jamani, ingawa kuna vita vingi mbele yako sana na kuna majaribu mengi sana kutoka kwa mume wako, lakini nakuombea Mungu akusaidie, kwa sababu hakuna kitu chenye hakijui ambacho kinaendelea katika maisha yetu na katika maisha yako. Mungu amani akutangulie na akutie nguvu akusaidie. Amen.
Hata kama uamini, lakini na utakubali upende usipende, kwa maana hivyo ndivyo hali iko sasa. Je, umekubali?
Wazuri. Yesu alikujia waovu ili awageuze wakawe viumbe vipya.
Amen. Sasa tuende. Tuende aniombe. Nimekubali. Amen. Amen.
Jambo la pili ni kwamba Mungu hafanyi kazi kama waganga. Mungu akikuja katika kijiji anakuja kuokoa kijiji chote, anawapa mvua, ukame unaondolewa na mnaishi maisha ya amani.
Amen.
Tena Mungu hajakuja kuua wala kutesa mtu yeyote, Mungu amekuja kuokoa. Na kazi ambayo Mungu amekuja kufanya ni hii, ni kwamba Mungu amekuja kila mtu aishi maisha ya amani, aishi maisha ya baraka na maisha ya ushindi.
Amen.
Mungu hana wivu wala haezi mwaga damu isiyo na hatia wala hana mauaji.
Amen.
Kwa hivyo hizo ndizo ahadi ambazo ziko kwa Mungu kwamba ukimkubali utaishi maisha ya amani, utaishi maisha ya miujiza na utaishi maisha ya kusimama imara na kufanikiwa katika maisha yako.
Amen.
Umekubali?
Kama utaacha kumwaga damu ya watu wasio na hatia na tena kuua watu ambao hawana hatia, watu ambao hawajakukosea, ukiacha kuchawi watu, basi nitakubali.
Unasema hivyo?
Yes.
Mahali hapa nitafanikiwa kupitia kwako.
Sawa sawa kijana, subiri kidogo.
Asante.
Sawa.
Na mara nyingi nataka nikueleze kitu kimoja, kwa sababu Bwana anaona mbele sana. Wakati mwingine tunaweza saidiana katika maombi, tumeomba, tumetenda, Mungu ametenda, na kesho yake unasikia mganga anakuambia jinsi nilikusaidia dawa yake ilifanya kazi. Je, unaamini kwa dawa ya mganga ama unaamini Kristo anaweza?
Mambo ya mganga mimi siamini hata kidogo.
Sasa ninakuombea kwamba Mungu akusaidie asije kujalia.
Nimekaa njaa, nipeko tu pesa tu.
We wajua kuwa pesa utafutwa?
Nisaidieko tu naomba.
Pesa ninazo ndio hii, lakini siwezi kupatia mimi.
Nimekaa njaa, nipeko tu pesa tu.
Juu una miguu, una mikono ya kusaka huku na huku.
Nimeona nyaraka zako, lakini mtihani ule ambao ungepita tu uweze kusababisha uwe mwalimu katika shule hii, interview hiyo umeanguka. Ni pale nyuma kwa gate. Hiyo ndio ilikuwa interview ya kwanza ile ambayo ingeonyesha ya kwamba umeweza kupita mtihani. Sasa sijui itakuwa ni aje, lakini interview kubwa ambayo ungepita ilikuwa ni ile interview imekuwa pale kwa gate ambayo umetoka kuanguka. Lakini vile mtumishi wa Mungu amejaliwa neema ya kuingia katika himaya yetu, tutapata ushindi na uchawi unaenda kuondolewa katika hii himaya yetu.
Amen. Amen.
Mm.
Najua watumishi wa Mungu kila mara huwa wanaleta uponyaji katika boma, so inatakikana tuwe bidii katika maombi ili shetani asije tena achukue nafasi.
Hata mi nimeona kuna wakati kwa dada Neema nilisikia ushirika, kuna ushirika huko, kuna pasta amekuja. Nilijaribu nikafika, nikashiriki nao pamoja.
Ndiye mwamba baba yangu, ndiye mwamba imara.
Ibobosia kaya bakaita, rababasoya kayu kikito, bokosika rabakarakaya, masakata pakaraka situya, besokotokia pakaya, rabakasika rabakarikia.
Oh, ndiye mwamba Jehova Jire, ndiye mwamba imara.
Mimi naunga mkono.
Ni kweli kabisa, naungana na wenzangu kwa kuchangia yaliyotokea katika mtaani mwetu au kitongoji chetu. Kuna mambo yaliyokuwa magumu kwa wazazi wetu pamoja na wanetu, hawakuwa wamefaulu kupata elimu.
Masomo yangu, maisha yangu nitasoma. Niliteseka kutafuta nafasi, lakini leo kuna uhuru. Uhuru wa kusoma, ushindi wa kusoma, nitashinda.
Baada ya mchungaji kuingia katika kitongoji chetu, watu wengi wameweza kufunguliwa na kupata uhuru.